Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naona ni jambo jema kumrudishia Mungu na utukufu na sifa zake. Na ushuhuda wa kwanza. Niliugua kichaa kwa muda mrefu sana na sikujua naenda kuponea wapi, lakini nilipofika madhabahu hii Mungu akaniponya.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Nilipokuwa nikiomba siku ya Alhamisi, nikaomba ushuhuda wangu, nikasema Mungu naomba unionyeshe kinachonifunga katika ile nyumba, kwa nini nikikaa ile nyumba nachanganyikiwa na vua nguo nakimbia uchi barabarani. Nikachukua mafuta ya mtumishi wa Mungu. Nilipoingiza ile mafuta katika ile nyumba, alitoka kenge anayefanana na mtoto anayetambaa, akapita mbele yangu. Nikasema jamani, nimeona maajabu, kenge ananipitia hapa, nimekaa mlango wa bafuni. Mume wangu akaniambia nyamaza na usitumie dawa za kienyeji na usije ukashawishwa kwenda kwa mganga wa kienyeji. Nikaambia sawa. Mungu alipokuja kunijibu, watesi wangu wakapiga simu kijijini nyumbani kwao, Mama Esther, tunakutafuta miaka mingi sasa hivi sio mwenzetu na wala upatikani. Naendelea kumpa Mungu na utukufu kwa sababu waliokuwa wanifanyia mabaya wananiambia kabisa, siku hizi unasali wapi mwenzetu, huvui nguo wala kutembea uchi barabarani. Nikaambia huko ninapokwenda Mungu anazidi kuniongoza na kunifunika na damu yake, ndio ananiweka nivae nguo, siwezi nikatembea tena uchi.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Wakasema kwa huyo mchungaji unapoenda tutatafuta na sisi siku tutaenda. Nikaambia asante na wakaribisha, ni Mungu atakayewaongoza, kwa nguvu zangu mimi sitoweza.